Subscribe.
Mtazamaji wa KSTV, hapa yupo mchungaji ambaye amefundisha neno hili la kukulia wokovu kwa washirika au watoto wa Yesu. Yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina. Basi pia.
Amen, amen. Pengine ungeweza kujitambulisha vizuri kwa mtazamaji wa KSTV, jina lako.
Kwa jina naitwa Mchungaji Vernon Wilson Shao.
Vernon Wilson Shao. Tumeona leo umeweza kufundisha somo zuri la kukulia wokovu, lakini umegusia nyanja mbalimbali. Lakini yako mambo mawili uliyoyatumia kwamba walokole wa leo au Wakristo wa leo, kanisa la leo limekuwa na upumbavu mwingi na ujinga mwingi. Wewe kama mchungaji ungependa kutafsiri nini sasa zaidi kwa mtazamaji anayekutazama asiseme mchungaji itakuwa ametukana? Wengine hawaelewi. Hebu tafsiri kidogo.
Amina, Bwana asifiwe. Kwanza sio mimi nimesema, Biblia ndio imesema. Kwa hiyo nimefundisha neno la Mungu. Mjinga ni mtu asiyemjua Mungu, ndiye anakuwa mjinga, na kwa ujinga ule hawezi kufanya vitu ambavyo Mungu amekusudia. Kwa lengo la kufundisha hivyo ni ili watu watoke kwenye ujinga. Hata Biblia imesema, ewe mjinga, utatenda ujinga mpaka lini? Kwa hiyo tunapofundisha watu waache ujinga, ni kwamba pia wasitende ujinga na watoke kwenye ujinga. Mpumbavu, Biblia imesema kwamba mpumbavu moyoni mwake amesema hakuna Mungu. Na wakati anaona mbingu, anaona nchi, anaona, anajiona na yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ni mpumbavu, anafanya kitu ambacho anakijua kabisa, kama alivyoeleza huyu Stella aliyetoka hapa kwamba mtu anaweza kaambiwa usizini, yeye anazini, ni mpumbavu. Amina.
Sasa mchungaji, ulikuwa na semina nafikiri ni miezi mitatu. Miezi mitatu.
Somo la kuwa kiroho.
Somo la kukua kiroho miezi mitatu.
Naam.
Sasa ni mwezi wa ngapi mpaka sasa tangu umeanza somo hili na kufundisha watoto wa Mungu?
Ni mwezi wa tatu sasa.
Na ni nini ambacho, matunda gani ambayo sasa unayaona kwa watoto wako unapowatazama tangu umeanza kufundisha somo hili? Maana tunaona masomo yana nguvu sana. Msikilizaji wa KSTV na mtazamaji, ukifika hapa utakutana na masomo mazuri. Ni nini ambacho unakiona kwa watoto wako?
Nayaona mabadiliko. Jambo lingine ambalo wengi walikuwa hawalielewi, hata watu walikuwa wanaona ni vibaya kumiliki simu za smartphone.
Wow.
Lakini sasa wamenunua.
Wanazo hapa sasa hivi, wanazo.
Wanazo hapa, kuna watu wakubwa wanazo. Wengine walikuwa wanatumia mabegi 5,000, 6,000. Sasa hivi wananunua mabegi 30,000. Kwa hiyo wanatumia vitu vizuri. Walikuwa wamezoea kuvaa mitumba, sasa hivi wakipima nguo wanachukua nguo safi kama unavyoona, wanapendeza.
Makofi jamani, makofi jamani. Mchungaji, umefundisha injili hii nzuri ya mafanikio ya kimwili na ya kiroho. Unazungumziaje kwa wale ambao wanataka kuona maji, mafuta, wanataka kuona vitu kama hivyo na chumvi ili waweze kufanikiwa zaidi? Hawataki, wanakimbia injili tu ambayo haina vitu kama hivyo. Unawaambiaje na wanakutazama sasa?
Ninawaambia watoke huko, kwa sababu sio injili aliyetuachia Kristo. Kristo aliuliza swali, je, nikija duniani nitaikuta imani? Mimi mwenyewe situmii mafuta isivyo sawa sawa. Labda niweke sawa hapa kuhusu mafuta. Mafuta kuyatumia sio dhambi, lakini kuyatumia isivyo sawa sawa, kama kuwapa watu wakajipake, wakanywe, wakaweke kwenye biashara zao maji na chumvi, ile ina tafsiri ya uchawi tu. Lakini mafuta yanatumika kwa jinsi neno linavyoelekeza. Kama kuwaweka watu wakfu, tunaweza tukatumia mafuta, lakini tujue kwamba mafuta ni Roho Mtakatifu na ndiyo mafuta yanayotufundisha. Kwa hiyo watu waliishi neno, wajifunze neno. Kama Bwana Yesu alivyoandaa wale wanafunzi 12, kati ya wale wanafunzi wote hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyeponywa, bali Yesu aliwatuma wale aliyowafundisha. Tunamwona hata Mariamu Magdalena alitokwa na pepo 7, lakini Yesu hakumfanya kuwa mwanafunzi wake, hakumtuma, aliwatuma wale aliowafundisha. Kwa hiyo kama leo watu hawajifunzi, basi watendakazi watakuwa hakuna, na wakati tunaomba watendakazi waongezeke. Na kushauri mtazamaji wangu, ulipo popote, jifunze neno, soma Biblia nyumbani, tafuta kanisa linalofundisha neno ili ujifunze neno. Karibu pia katika kanisa hili la Neema almaarufu Chenchi Hairudi. Hapa ni neno siku zote.
Mungu ametupa, tuko watumishi hapa, tuko wachungaji wawili, ni neno tunafundisha, hatufanyi mchezo, ili watu waende mbinguni.
Asante sana mchungaji kwa kufafanua vizuri. Moja kwa moja kutoka eneo tukio nilikuwa na mchungaji
Vernon Wilson Shao.
Vernon Wilson Shao, na yeye ndiye baba mahali hapa.
Amina.
Basi Mungu akubariki sana. Naamini kupitia somo la leo manzi mafu lazima yaondoke kabisa na watu waweze kushine juu kwenda mbele kabisa.
Amina.
Na hata mtazamaji anayekutazama, manzi mafu yaondoke, usonge mbele kwa jina la Yesu.
Na karibie tena kwa ajili ya kipindi kingine kizuri.
Asante sana, ukaribie tena kwa kipindi kingine. Asante kwa kunipa muda wako mchungaji.
Amina.
Tutaendelea kutembelea hapa kurusha injili iliyo hai ya neno la Mungu.
Muwe mnakuja mara kwa mara, maana viko vitu vingi vinapotea chini. Kama hivi leo hii kimetoka. Jumapili nyingine njoo tena, viko vitu.
Asante sana.
Amina.
Amen.
Barikiwe.
Bye bye.